Watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 watapokea matibabu ya bure katika hospitali za umma kaunti ya Mombasa. Agizo hilo lilitolewa na gavana wa Mombasa Abdulswamad akisema wanalenga kupunguza idadi kuu ya watoto wanaofika katika hospitali ya umma ya Mombasa.
Leo nataka kutangaza hospitali zote za kaunti ya Mombasa zimepatiwa amri ya watoto wote wa miaka 5 na kushuka pia vile vile itakuwa ni bure, na hii ni ili kuweza kupunguza msongamano wa watu ambao wanajaribu kuingia katika hospitali kuu ya Coast General.
Gavana aliongeza kuwa hospitali hizo zitapokea fedha ziada za kukidhi matibabu ya watoto kando na za uboreshaji wa hospitali hiyo.
Zile hospitali ambazo kwamba ni ndogo ndogo zote zitaanza kupata ufadhili kutoka serikali ya kaunti, kusiwe na just Facility Improvement Fund ile yenye kutoka katika facility peke yake, lakini serikali yenyewe ya kaunti itaanza kuallocate pesa ili watoto chini wa umri wa miaka 5 wasiweze kuchajiwa.
Na ili kuhakikisha serikali ya Mombasa inawafikia wote, gavana anapania kuzindua kambi ya matibabu katika wadi zote 30 wanapotazamia kuwafikia wakazi takriban 15,000.
On a minimum we are looking at about 500 families per ward, and that makes it a minimum of around 15,000 across. We are hoping to increase this number ifike familia 15,000.
Gharama hii ya matibabu inakazamiwa kufadhiliwa na ushuru wa kaunti ya Mombasa.
Yale matumaini yetu ya kuhakikisha tumeweza kuwapata ikipungua sana ni familia 15,000 kutoka wodi zote waweze kupatiwa health cover, na hii health cover itakuwa ni 100% paid by the county government of Mombasa, ili watu wetu waweze kupata matibabu yale ambayo kwamba yanayohitajika.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.